Karibu Zanzibar. Leo tumemtembelea balozi wa vijana katika Afrika Mashariki. Katika hotuba zake nyingi ameonekana akilizungumzia taifa lake kama taifa la kuigwa na mataifa mengine katika kumwezesha msichana kukamata fursa tofauti tofauti. Swali linakuja, anaziona changamoto zipi na anajivunia mafanikio yapi? Mimi ni Hadija Halifa na kukaribisha hapa katika mahojiano yetu tukiwa hapa Ngome Kongwe.
Zanzibar ambayo ilikuwa ikimfunga msichana katika masuala mazima ya kuendesha maisha yake na kwa ajili ya kumwandaa kuwa msimamizi mkuu wa familia haipo tena kwa sasa. Na tunajivunia kuona kwamba mwamko mkubwa umeonekana na umepatikana. Tuchukulie mfano tu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alikuwa ni msichana kutoka Zanzibar na aliyaishi hayo maisha ambayo tuliyazungumzia hapo nyuma. Lakini tunaona kwamba sasa amekuwa rais wa Tanzania na kuna wengine wengi wakubwa watafuatia.
Katika uwakilishi wako wa miaka mitatu, ni mabadiliko yapi ambayo umefanikiwa kuyaleta?
Ni msichana kutoka Zanzibar na mwenye utamaduni wa kuvaa hijab. Kwa unakuta kwamba alishiriki na pia aliweza kutokea balozi mwanamke kwa Tanzania ambaye mimi nitakuwa ni balozi wa pili. Kuna wa kwanza ambaye ni Besa ambaye ametokea Tanzania bara, lakini kuvunja rekodi mimi ndo nikawa mwanamke wa kwanza kutoka Zanzibar balozi kwa Tanzania nzima.
Umesema kwamba wasichana wa Kizanzibar hawajitoi, hawajichanganyi. Ni nini ambacho kinawafanya wasijitoe, wasijichanganye? Ni nini?
Kwa ninavyoona mimi ni kwamba kutokana na ile akili tuliokulia nayo na pia kutokana na familia zilivyotuweka na utamaduni wetu. Kwa unakuta kwamba hakikuwa kitu kirahisi. Pengine saa nyingine kuna maingiliano baina ya wanawake na wanaume, baina ya tamaduni tofauti tofauti au baina ya masuala ya kidini. Lakini kutokana na mwamko unaoendelea kutolewa, kutokana na masuala mazima ya kuonekana kwamba kuna mabadiliko ya kiteknolojia, mabadiliko ya dunia kiujumla, utandawazi, tunakuta kwamba mabadiliko makubwa sasa hivi yameanza kutokea.
Moja ya changamoto inayomfanya msichana wa Zanzibar ashindwe kuchangamkia fursa za kitaifa na kimataifa ni kuachwa kuto kusafiri mwenyewe bila mlezi ambaye ni wa kiume. Wao wenyewe wameishughulikia vipi?
Ni changamoto pia kupitia kwa wazee na katika jamii yetu, lakini sisi kama sisi tumeweza kukaa pamoja vijana na kuweza kuongea hili jambo tuliongelee vipi kwa wazee, kwa njia iliyo kwa urahisi, kwa njia ambayo nzuri, ambayo bila kugombana na wazee wetu, wafahamu haya mambo na wajue faida zake na vipi tunafaidika katika maisha yetu sisi.
Ukiwa kama msichana, Mafunda anapigania fursa, nyinyi wasichana mzikamate. Je, wewe umeikamata hiyo fursa?
Ndio, nimeweza kuikamata hiyo fursa na amenisaidia mpaka katika masuala ya kuapply. Pia yeye anaweza na anazichangamkia na anaenda mpaka nje ya Zanzibar kuipresent nchi yetu, kwa nini na sisi tusiweze?
Changamoto kubwa ni kwamba kujitoa na kukubaliwa katika jamii na pia kuzikamata nafasi, kwa sababu kuna nafasi nyingi, na nikwambie ukweli tu kwamba wanawake tuna nafasi nyingi ndani ya Zanzibar, Tanzania, East Africa, Afrika na duniani. Lakini je, tunajua kuzikamata zile nafasi? Inakuwa shida. Changamoto inatukuta kwamba hatujui jinsi gani tunaweza kuzipata zile nafasi.
Ile Zanzibar ile ya miaka ya nyuma ni ambayo ilimfunga msichana, na Zanzibar ya sasa tunaweza kutoka kifua mbele.
Ndio, tunaweza kutoka kifua mbele, lakini juhudi za ziada zifanyike.
Mafunda Faki amefanya jambo zuri sana kumwakilisha kijana wa Zanzibar, na hii itatoa fursa na kuwaonyesha wale watu ambao labda hawasapoti wasichana kuweza kusapoti, kwa sababu tayari mifano ipo. Na katika jamii zetu wakati mwingine kila kitu wanataka waone mifano ambayo ipo hai. Kwa hiyo Mafunda ni mfano ambao upo hai.
Mafunda amemwakilisha vizuri msichana wa Zanzibar katika kwanza kutangaza utamaduni wetu. Kwa sababu huko kote alipofika, nakumbuka amefika hata nchi za nje kabisa. Mavazi ambayo anayovaa hapa Zanzibar ni mavazi ambayo anaovaa akienda huko nchi za nje. Kwa hiyo kwanza amemsimamia Msichana wa Zanzibar katika kuonyesha utamaduni gani Zanzibar unao.
Unatamani kumwona wapi msichana wa Kizanzibar?
Kuona kwamba wanashika nafasi kubwa katika maisha yao, ikiwemo za kiserikali, ikiwemo za kibiashara, ikiwemo za kiuongozi, yani katika masuala mbalimbali yanayowahusu.
Kila jamii ina nafasi ya pili ya kubadilika. Msichana wa karne ya 19 na karne ya sasa wanatofautiana kifursa, kifikra na hata kielimu. Msichana ulionaye hapo mwezeshe, baadaye ataleta mabadiliko makubwa na jamii yenye usawa. Mimi ni Hadija Halifa. Kwa heri.